Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yeah, matatizo upo nini mama yeah. Kelly, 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 Kelly.
Pamoja na hali inayoendelea kwa sasa hivi kuhusiana na virusi vya korona ulimwenguni kote, lakini kwenye burudani pia hakujakoma. Ujue sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la burudani nyingi zinazoendelea, licha ya kwamba kweli kumekuwa hakuna mikusanyiko, na tumeona wasanii mbalimbali pia wanatambulishwa katika maeneo mbalimbali na watu tofauti tofauti, kwa sababu tumeona pia Harmonize amemtambulisha Ibra miongoni mwa wasanii pia, na ametoa ngoma inaitwa Nimekubali, na video pia ametoa kwa wakati mmoja, ni back to back. Katoa video baada ya muda fulani akatoa ametoa audio baada ya muda fulani akatoa video. Baada ya hapo pia WCB kupitia Diamond Platnumz ametambulishwa Zuchu, ambako ameachia pia ngoma yake ya kwanza inaitwa Wana, na baada ya hapo pia baada ya muda mfupi akaachia EP yake, anazungumzia extended playlist. Kwa hiyo mambo ya burudani fulani bado yanaendelea, na mjini pamekuwa pamoto kutokana pia na ushindani ambao umekwepo baina ya pande hizi tofauti tofauti. Huku upande wa pili, nazungumza upande ambao umekuwa na ushindani wa aina yake, nazungumza upande wa Kiba Official Ali Kiba ambaye kwa sasa hivi anatamba na ngoma ya Dodo. Kumekuwa kama hakujaeleweka hivi, huku wenzake wakitambulisha na kuweza kufanya ngoma kadhaa zikiwemo ni hits. Sasa hivi ukiangalia ngoma ambayo ni Wana aliyotoa Zuchu, msanii wa kike kwa upande wa WCB, inashika nambari 2, lakini pia imefikisha ama ilifikisha views milioni 1 kwa siku 2, kitu ambacho pia kinaonyesha wepesi wa kiasi gani nini na wakati gani pia wa kufanya kitu gani kuendana na kile ambacho huenda kikawa kinaendelea. Na waliokuwa wasanii wa King Music Record, nazungumzia Chidi pamoja na KILLY, wako wengi, lakini hawa wawili wametangaza leo asubuhi kujitoa kwenye lebo hiyo kupitia ujumbe wa pamoja walioweka kwenye kurasa ama kurasa zao za Instagram. Wawili hao wameshukuru ama wamemshukuru sana Alikiba pamoja na uongozi mzima wa King Music kwa nguvu na support ambayo waliweka kwao tangu alipoingia kwenye lebo hiyo ya muziki. KILLY na Chidi ni miongoni mwa wasanii wa awali waliotambulishwa katika lebo hiyo mwanzoni mwa Oktoba 2018. Kama kumbukumbu zinakaa vizuri kwenye kumbukumbu zako ambazo binafsi utakuwa unazifahamu. Back to the business. Kwanza hii ni Danny Dee TV. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe ili kuweza kuhakikisha kwamba unapokea hizi taarifa. Baada ya hapo tuna share sehemu kibao na kujua yale yanayoendelea kwa sasa hivi, huku pia tukiendelea kutoa tahadhari za hapa na pale kuhusiana na jinsi na namna ya kujikinga na virusi hivi vya corona ambavyo kwa ulimwenguni imekuwa ni gumzo sana. Mataifa mbalimbali yameathirika. Tanzania pia tumekumbwa na visa kadhaa ambavyo wizara imeendelea kuvitaja. Licha hivyo ni kwamba wasanii hao wameandika jumbe tofauti na hizi jumbe zote zinafanana. Tofauti ni jina aloanza nalo. Nitaanza na hii ya Chidi. Anasema anaitwa Rashid almaarufu kama Chidi, najulikana kama msanii wa King Music, nikijulikana kama msanii wa King Music Records. Napenda kuwajulisha fans wangu, yani mashabiki wangu wote waliokuwa wakisapoti mziki wangu, kwao wanaendelea kuisupport kazi yangu na hata wasiosapoti pia, kwamba kuanzia leo napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa King Music. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila ya kushawishiwa na mtu wa aina yoyote. Ile nisijatumia kilevi chochote kile, na maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa mziki wangu. Huyo ni Chidi. Na baada ya hapo ni kwamba kulikuwa kuna shukrani ambazo obvious wameziandika, na picha aliyoweka, ameweka picha yuko na Alikiba tena akiwa anazungumza jambo Chidi. Na baada ya hapo ya kuzungumza hicho akasema nimeamua na bila kutumia au bila kushawishiwa na mtu yoyote wala kutumia kilevi cha aina yoyote. Akaandika Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia ya kuniaminisha pia mimi pamoja na muziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichokifanya, kujitolea kwa ajili ya muziki wangu. Namshukuru sana sana, nisichoacha kumshukuru siku zote na sitoacha kumshukuru siku zote ya maisha yangu. Naumia sana ila sina budi, Official Kiba akamtagi, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hicho. Cha zaidi napenda ni kushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako, bado nahitaji baraka zako, bado nitahitaji support kutoka kwako, na kwa namna moja ama nyingine niseme ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kwa supported, ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya wala hujakuwa na ugomvi wowote, labda no. Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu, ila siwezi pia kuwafikiria kwa haraka mashabiki zangu kuweza kufikia kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumza management yangu na managers wangu, akimtaja Ben Charlie, akimzungumzia Sule Sule, Rehema Visual Lab na Esolberg. Nawapenda sana, nashukuru sana kwa timu yenu, kwa yeyote mazuri mlioweza kulifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia, bado nyinyi mtabaki kuwa watu muhimu career yangu. Love you all, asanteni sana. Amemaliza hivyo. Natamani pia nisome comments za baadhi ya mashabiki, lakini kwanza ni cheki na KILLY kwa sababu ameondoka wasanii wawili, naye ameposti picha akiwa iko na Alikiba, bonge moja picha pia, kwa sababu ni tabasamu zuri akionekana kwenye furaha. Anasema anaitwa Ali Kili Omar almaarufu kama KILLY, najulikana kama msanii wa King Music. Napenda kuwajulisha fans wangu waliokuwa wakisupport mziki wangu, naendelea kusupport kazi zangu pia hata so support. Na ujumbe aliouandika KILLY na the same na aliouandika pia Chidi, kitu ambacho pia kimetia mashaka kwa baadhi ya wachambuzi mbalimbali wa mitandao ya kijamii actual, na hii tunafahamu vizuri kuhusiana na hali iliyopo na jinsi ambavyo mambo yamekuwa sasa. Watu wanadai kwamba huenda ikawa ni kick, I don't know, na mimi siwezi nikajua, siwezi nikajaji kwa sababu tayari wameandika ni kitu ambacho kinaonekana there is something behind, lakini hawajaweka bayana kwamba kipi kinachoendelea. Lakini baada ya hapo ni kwamba hakuna sababu ya moja kwa moja kwa nini wamejitoa King Music Record. Wao wanadai kwamba wanataka kuendelea na harakati zao za muziki, ni kwamba imewashinda, makazi imeshindikana kufanyika wakiwa pale King Music. Baadhi ya watu wanadai huenda labda wameshindwa kusurvive ama kuachia ngoma back to back as kama walivyokuwa wanatarajia ama wanavyotaka kufanya, lakini unajua siku zote unapokuwa kwenye management wao ndo wanafahamu wakati gani ni mzuri wa kuachia ngoma, na wakati huu ambao wanaondoka, wakati huu ambao Alikiba ameachia ngoma ikiwa na kama siku 5 hivi, siku 6 zinaelekea, ikiwa na zaidi ya views milioni 2 kwenye akaunti ya YouTube ama YouTube channel, na ikiwa inashika nambari 1 kwenye trending inaitwa Dodo, na kwenye video ameonekana ama yupo Hamisa Mobetto Mlimbwende, na video imekuwa ikipata push ambayo ni ya kupostiwa hapa na pale, lakini imepata pia views kwa wengi kwa haraka, licha kwamba ilipitia misukosuko ya hapa na pale, lakini obviously ni kwamba ilikuwa kwenye ili drop wale views kwa muda mfupi alipofika milioni 1. Baada ya hapo akarudi tena na hali ikakaa sawa. Baada ya hapo ni kwamba napitia tu maoni ya wadau. Anaitwa Lyric Kiba anasema sijawaelewa kitu, maana hata Official KILLY naye kaandika hivi hivi, but mnazingua shortly. Huyu anaitwa Unju anasema why mbona mna ni surprise blood, inshallah ikawe heri. Mdigo Mtata. Huyu anaitwa Juma Mbuto anasema ni zamu yangu sasa mimi kuchukua nafasi zenu mliotoka. Shami Yuzi anasema mtazingua KILLY wote mnasepa ka, mbona imekuwa hivyo? Chidi Boy anasema napenda sana aina ya mziki wako wa jina, ningechukua fursa hii kusema kuwa Mungu akutangulie, baraka zake ziwe pamoja nawe bro. Nitazidi kusupport mziki wako mzuri, mziki pendwa, na kutakia kila lenye heri. Andrew Julius, what Chidi, is it true ni wewe? Watu wanauliza. Martin Gila anasema nakutakia safari njema of course. Martina Juma anasema saa itakuwaje? Baadhi pia maoni ya wadau na watu wanahoji. Kevin anasema tunakutakia maisha mema kaka, Mungu akupe unachotaka, tumeshakufungulia dunia, we nenda tu. Anaitwa Matema Ngilas anasema nakutakia safari njema. John Safi anasema shida nini sasa, unataka kutoa ngoma au imekuwaje? Official Mkatalo anasema da, nini tena hichi kinaendelea, kuna nini kaka? Adon Skiba anasema ila tusitafutane uko mbele. Nasikitika sana bro kwa sababu hamjafanya kitu poa. Ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali pia ambao Ni wadau wa muziki wamekuwa surprised na vitu vingine kama hivyo, na imekuwa ni moja kati ya vitu pia ambavyo kila mtu anaweza katamani actually kuweza kujua nini ambacho kinaendelea baina ya hawa wasanii. Namzungumzia Killy pamoja na mwenzake Cheed. Washatoa ngoma pia na zilikuwa zinafanya vizuri na walishaanza kueleweka na mashabiki, though wamekaa muda mrefu bila kutoa ngoma. Inawezekana hii ikawa ni sababu watu wanazungumza, na baadhi ya upande mwingine wanasema ni kiki. Wewe unasema kipi? Unajua utakuwa na maoni yako binafsi, comments unaweza ukaziandika pia kuhusiana na kile ambacho wewe unatazamia kwamba inaweza ikawa ni sababu dhahiri imekaa hivyo au nini ambacho kinaendelea actually. Hii ni Danny Dee TV as usual, una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba unaendelea kutuunga mkono kuwa pamoja na sisi kwa kupokea exclusive informations ambazo zinatokea za wasanii, watu kibao, watu maarufu kutokea Bongo Tanzania na nje ya Tanzania, na tunafahamu vingi kuhusiana na kile kinachoendelea. WCB kule kuna Zuchu ni mpya, ndo ametambulishwa kwenye game baada ya miaka 4 aliyokaa WCB na akatambulishwa, lakini pale Konde Gang Music Worldwide kuna jamaa anaitwa Ibra ameachia ngoma yake Nimekubali, ina mahadhi kimapenzi hivi, imeachiwa audio, imeachiwa video. Huko WCB wameachia EP, wameachia na ngoma, kwa hiyo pamekuwa pamoto mjini. Lakini huku King Music jamaa wanaamua kujitoa, na sasa hivi wamebaki watu wawili nadhani, na watu ambao walikuwa ni maarufu nadhani walikuwa hawa wawili, Cheed pamoja na mwenzake KILLY, na ndio maana hata kuondoka kwao pia kumeweza kutikisa na baadhi ya watu wameweza kuzungumza na kuweka maoni yao tofauti tofauti kwa kile wanachokijua, lakini kile wanachokifikiria pia kuhusiana na hichi hapa. Mimi naitwa Kevin Novat kwa niaba ya John Martin Chimbwi. Nikwambie next time pia una nafasi ya kuweza kuzipata hizi information kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, baadaye unabonyeza alama ya kengele ili kupata notification tu pale ambapo taarifa zinakuwa zimewekwa kwa muda mwafaka. Nikwambie mimi natia nukta, lakini unaweza ukanicheki pia kwa maoni binafsi ama comment kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tukashare vingi ambavyo actually unawezekana unakaa unavijua zaidi au ukaona information fiche wengine wanasema, au sio.